Niambie dada.
Mzima.
Kama kaa.
Wanasemaje huko kwenu?
Ya kwetu sisi ni gumu.
Hivi yule dada yuko poa?
Ah, dada gani tena?
Si yule tulikutana naye siku ile kwenye show?
Ya, kwenye show?
Eh.
Sikuwahi.
Jizo Jipambe.
Ya.
Ngoma mpya hiyo.
Hiyo ni mpya kabisa, yani ndo kwanza tumefungua maganda.
Kabisa. Ngoma ya ngapi?
Sikumbuki kwa sababu ziko nyingi kabisa.
Ziko nyingi. 50 zimefika.
Angeongeza tena hapo kidogo.
60.
Eh.
Acha wewe. Wewe Diamond mwenyewe nyimbo 60 hana.
Wewe.
Ah, Diamond ana nyimbo 600.
600.
Anazo nyingi.
Eh, hizo ni video nilikuwa naangalia ni 600 na kitu. 600 plus.
Sasa ukimwambia imbe mashairi nenda kamwambia nakumbuka.
Hawezi kukumbuka. Japo wengine wanakumbuka.
Ngoma ya ngapi?
Hii ni ngoma ya nane mpaka sasa hivi.
Ngoma ya 8.
Ya, ila hii ndo ya kwanza kujitambulisha.
Ingekuwa kizamani zamani, ungeongelea kwenye mic ingependeza zaidi.
Yeah.
Ingekuwa kizamani zamani, sasa hivi ungekuwa ushatoa album ndugu yangu.
Da, na pia kweli na ningekuwa mbali.
Kwa nini sasa album haitoki?
Ah, hiyo formula hiyo sasa hivi haipo. Na hata kama ipo wananyoa wakubwa wanasema ambao waliotangulia kuwa soko kidogo lime.
Okay. Limeyumba.
Ehe, kwa hiyo bora tu mtu atoe single, anajua akitoa single ni pesa kibao, lakini albamu unaweza kutembea nazo mtaani afu mwisho wa siku hamna kitu.
Isiuzike. Lakini mfumo wa album wataurudia tu. Watake wasitake.
Tena mimi nitafurahi.
Ukirudi kwa sababu gani ujue? Kwa mfano Diamond mpaka sasa angekuwa na album ngapi? Karibu 30 au 40, si ndio?
Eh, kwa nazo nyingi.
Yeah, ni kweli.
Ukipiga nyimbo 10 10, tufanye nyimbo 10 10 tu.
Yeah, kwa nazo nyingi.
Ni album nyimbo nyingi, si ndio?
Nyimbo nyingi.
Album nyingi pia. Kwa hiyo ina maana tayari mtu unaangalia katika historia unakuta mtu alikuwa na single 600, album 80.
Umeona?
Yeah.
Tayari power yake inazidi kuwa kubwa.
Yeah. Alafu kingine nilichokiona kwamba albamu haiuziki ni Bongo, sio sijui.
Ni hapa kwetu.
Ya, kwa sababu mbele ukiangalia kwenye hizi awards ambao unaziandaa, utakuta wanasema albamu bora ya mwaka. Kwa hiyo bado kule wenzetu wanatoa album.
Sisi huku
Sisi huku sijajua kitu gani kimeingia katikati hapa na kuharibu si mdudu gani huyo.
mdudu gani huyu? Ni mkata kamba huyo.
Sasa inabidi turudi kwenye mfumo wetu wa album. Na ni kweli ukinunua album shilingi 5,000 tunamsupport msanii.
Turudi kwenye mfumo. Yeah.
3,000 ya kwake, 2,000 inabaki kwa msambazaji.
Alafu bado inaendelea kuuzika siku zote.
Ndio.
Mimi nikitaka album ya mwaka 2005 ya msanii fulani naipata.
Unaipata.
Leo nikitaka wimbo 2005 naupata wapi? Wengine anaweka nyimbo kwenye flash ndio imeshatoka hiyo.
Umeona? Imepotea. Hawana hata YouTube, hawana nini.
Lakini ukiwa na CD zako ndani inasaidia.
Inasaidia.
Kweli kweli kweli.
Sawa, ni nani anaitunga ngoma zako?
Ah, mimi natunga mwenyewe.
Unatunga mwenyewe.
Yeah.
Ni kuna sehemu ambapo umejifunza labda darasa nini?
Ah, darasa sikupitia ila kabla ya nilikuwa napenda sana mziki.
Ndio.
Ya, nilikuwa napenda sana mziki. Mwisho wa siku kuna mtu alikuwa ananishawishi. Bwana fanya kitu fulani, mbona unaonekana kama unajua? Sasa mimi
Umeongea kwenye mic kwa vizuri.
nikawa sipo kwenye hizo process za kufanya sanaa ya mziki. Lakini baadaye nikajikuta napenda sasa, baada ya kila mtu anakuja ananishawishi, bwana fanya fanya, mbona una muonekano fulani hivi? Nikajikuta nimeingia, ndo kama hivi.
Lakini wakati wote ulikuwa unafanya nini kwenye kabla hujaingia kwenye muziki?
Ya, nilikuwa nipo kwenye sanaa kuigiza.
Ah, wewe ni mwigizaji.
Ila nishaacha na nishasahau.
Kwa nini? Kwa sababu sanaa bado uko kwenye sanaa.
Basi tu unajua bwana moyo ulivyo. Eh?
Bado uko kwenye sanaa lakini.
Ni kweli, na hata kile ambacho ninachokifanya, kwa sababu huwezi ukafanya video kama ukiwa una serious. Yaani lazima kwanza uwe na serious alafu ndo ufanye kitu. Kwa hiyo unaweza ukamwambia bwana director anakuambia mimi nataka kama hapa ni poster sasa. Sasa hapa nataka utembee sasa ukiwa kama upo kwenye kama ukiwa unabugi.
Uruke ruke kama chura. Kama una sanaa ya uigizaji.
Kwa hiyo ndio maana tu nashukuru Mungu nilivyojifunza kule kidogo kimenipa kitu kichwani. Kwa hiyo ule ujasiri nao yani.
Imekupa kitu.
Yaani nao popote nafanya kitu.
Jipambe studio gani hiyo?
Jipambe hiyo ni studio ipo Kigogo ya mwanangu mmoja anaitwa Venture. Hiyo ni MM Classic Sound. Ya, ipo Kigogo.
Iko pande za Kigogo. Safi. Kwa nini? Ah, okay, umeshirikiana na Venture.
Huyu Venture ndo ni producer ambaye anagonga hivyo vitu. Sasa nikajikuta unajua namuelewa kwenye upande wa biti mpaka kwenye kuimba, na pia anaimba. Kwa hiyo nikasema hiki kitu ngoja nikifanye kama zawadi kwa sababu sijawahi kuimbaga na producer nyimbo zangu zote hizo.
Anaimba pia. Ni wewe mwenyewe.
Alafu hata mwenyewe nikasema mimi mwenyewe sijawahi kuimba na watu ambao wasanii wangu naimba za wangu mwenyewe, lakini kwa sababu wewe umeniconvince basi itabidi tufanye, alafu ananielewa na mimi namuelewa, na ndio maana tumefanya kitu.
Okay. Okay, safi sana, inakuwa inapendeza.
Yeah.
Ah, umeshirikiana na producer. Maana maproducer wengine wanaambia wewe huwezi hapa kusimama, acha nisimame mimi.
Ngoja simame mwenyewe nionyeshe vitu vyangu.
Wewe simame mimi mwenyewe nionyeshe vitu vyangu hapo watu wajue nafanya. Sasa sijui pale inakuwaje.
Alafu amesema kwamba amemuelewa producer katika upande wa Beat na sauti.
Yeah.
Yeah, ile hujamuelewa katika upande wa mix, maana kuna wengine mix huwa sio wazuri.
Ah, yule yani kifupi naweza nikasema ni fundi.
Okay.
Yaani mtu unapomuita fundi na maana umempa vyeo eh?
Ndio kiaka ya.
Ehe, yani yule ni fundi. Yaani kiukweli tu niseme mama yangu mzazi.
Anajua.
Yaani anajua kiukweli yani.
Mimi nitasikia mkono wa Vencha.
Mimi siko langu ni mixing kwanza.
Wewe sikio lako kwenye mixing.
Yeah.
Umeona masikio yamegawanyika hapa. Sawa, Jizolove for the first time kupitia 91.7 City FM Radio Dar es Salaam.
Yeah.
Huyu hapa. Meseji yako ihusike kupitia 0653 27 30 45.
Abuda. Yeah. Abuda. Yeah.
Vencha.
Wakituona wawili wanakonda, wanakonda, wanatamani kusema wanashindwa, wanashindwa. Baby napenda ukizungusha, ukikatika niweke hiyo mwendo kinyonga, ukitembea mimi nakufa. O mama yo, ile chaka la simba so swala, sio swala, watoto wadogo mkalale, mkalale. Michezo hatari, sijawaza kukwacha, embu nipe asali nilambe kabisa. Baby jipambe, jipambe, jipambe tena, jipambe, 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 tukacheki sinema, jipambe, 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 jipambe tena, jipambe, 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 tukacheki sinema, jipambe.
Boss Kicheko. Hani jipambe utamu, utamu love. Upendeze utoke nami, nami nitoke na wewe love. Yeah. Tuliza boli na papara mama, nitakupa vitu utabaki hoi. Sitaki uje kunikera, utaumiza roho pamoja na yangu nafsi. Basi baby jisheke tuwe kabisa, upendeze tukale bata tabata, wakomeshe wenye viro vya paka, uko na bosi usije waza kabisa.
Michezo hatari, sijawaza kukwacha, embu nipe asali nilambe kabisa.
Yeah. Oh, yeah.
Baby jipambe, jipambe, jipambe tena, jipambe, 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 tukacheki sinema, jipambe, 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 jipambe tena, jipambe, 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 tukacheki sinema, jipambe.
Oh. Yeah.
Jipambe, jipambe tena, jipambe.
Jipambe tena, jipambe.
Tujipambe tupake sio makeup.
Hapo sasa. Hapo sasa.
Kwa hiyo hapo ulikuwa unamwambia bebe bebe lako hapo jipambe.
Yeah, kabisa. Sababu sometimes unaweza tukatoka harakati alafu umepiga za komishe, una kijimpunga kidogo naambia mama hebu kwanza jipambe tuende tukaone wenzetu.
Mnafanyaga hivyo wanaume wa bongo.
Iko hivyo, yani kiukweli yani iko hivyo.
Eti hebu naomba unisaidie Shanti. Wewe mara ya mwisho kutolewa out lini kama sio sikukuu?
Ah, wewe sio kweli.
Waongo ndio.
Tunawatoa, unajua mkubwa mwanze nyie kutushawishi.
Yeah, ndio maana nikamwambia jipambe. Ina maana kama kweli atanishawishi, tunatoka.
Ehe, kwa ehe, tunatoka. Yeah, kweli.
Kila siku watu wanahangaika na makeup wanja, sijui umekuja huku, lakini hamna hata mmoja alisema ni twende leo kaja hata soda.
Hamna, mtu akijipamba unashawishika mwenyewe. Yaani akishajipamba unaweza ukakafanya akajipamba pale mke wangu, yani muongezeke kitu fulani, aongezeke zaidi.
Yaani kweli. Ngoja ya.
Yeah, kweli. Sisi wenyewe
Waongo, unaweza ukajipamba afu anaifanya kama hakuoni.
Wewe kujipamba wewe.
Kwa kweli wala unisaidie.
kujipamba wewe.
Wenzenu muwe mwanzo mwanzo, yani ile hamjafika ndani. Ukishaingia ndani hautoki.
Kama nimekuzoea. Hapana.
Eti shogangu naongopa.
Kweli. Sasa anajua ina maana yani anaenda atarudi
Yaani nje atakukuta. Lakini ukiwa out huko lazima utakwambia sasa leo tutoka. Basi vaa ile mini yako ile
Kikubwa baby jipambe ya kijizo.
Jipambe.
Yeah.
Jipambe kutoka kwa Jizolove akiwa na Vencha imetufikisha dakika kadhaa tukapata wapi na wapi?
Yote inapatikana. Inapatikana YouTube, Insta, pia Facebook na Twitter. Au yeah.
Twitter na wapi? Vale Snapchat.
Snapchat ya vijana, mimi sijaendaga.
Yeah.
Hiyo Snapchat ni kwa wanasema watoto wa kike, Snap ya watoto wa kike.
Eti ndio unajilenga lenga unaonekana jua hivi.
Unajipodoa?
Kiuso kinabadilika, kinakuwa kitatoto, kumbe yajuza.
Hatari sana.
Na mtu akitaka kukutafuta kwa management na mengineyo.
Ya 1383 714 63 13 83.
0 ndio.
Hiyo muda wote anapatikana.
Kwa ajili ya kazi pia na management, maana muziki bila mtu huwezi kufika yale malengo yako. Lazima upate mtu kidogo aweze kukusimamia mambo yaende.
Okay. Mambo yaende. Safi sana, inakuwa inapendeza hivyo. Hivi mkiendaga studio mnalipa?
Yeah, studio tunalipa, kwani Yaani ni kweli, yani unajua, yani ukweli.
Naomba muwe wa kweli. Mimi nakumbuka singo zangu zote sijai kulipa studio.
Yaani
Kakata mwenzako.
Mimi sijawahi kweli balozi.
Eh.
Kweli mimi sijawahi kulipa.
Kwa nini?
Yaani mtu akwambia njoo natunga mwenyewe, njoo tu uimbe. Mimi sijawahi. Mnalipa?
Yeah, tunalipa.
Shilingi ngapi?
Sema sasa hapo inategemea.
Inategemea na studio.
Kuna studio ya bei ya chini kabisa 30,000.
Yaani iko hivi, labda niongee ukweli. Yaani unajua maproducer wengi sana sasa hivi huwa wanaangalia wasanii.
Mimi ndo hapo utaka hapo ukweli. Okay.
Anaangalia uwezo wako kulipa. Umeona? Akishaona huyu mtu ana kitu, nahitaji nikae naye. Umeona? Na kuja kuangalia kwa Vencha, mimi nimefanya nyimbo tatu. Nyimbo tatu nimefanya, lakini ya pili ndipo aliposema ndugu yangu wewe, sitaki uondoke popote.
Okay.
Nataka ubaki hapa hapa.
Ndio.
Umeona? Lakini hizo za nyuma huko tayari tushalipa 400,000, 200,000, 300,000, 150,000.
Okay.
Kiukweli yani hivyo, yani kwa hivyo, lakini kwa sababu hapa tayari tushakuwa nyumbani, yani kwa hivyo kiufupi, yani kwamba ukipata bahati,
Kwamba umekuwa mteja wake wa kudumu.
ukipata bahati na kama hivyo alivyojaliwa, basi kwangu, kwa upande wangu mimi ninazungumza. Yani nikiingia pale kwa Vencha, yani labda kwa sababu studio kuna mambo mengi, kuna umeme, kuna nini, kuna vitu vingine. Yani hivyo, lakini kwa upande huo nashukuru Mungu.
Producer ana njaa pale umnunulie chips.
Chips ndio, na maproducer anakulaga chips.
Lazima producer kidogo ale.
Ndio.
Yeah, producer lazima kidogo ale.
Na producer anakulaga chips tu, sije
Chips.
Chips mara utasikia kanichukulie nani?
kuona producer anakula ugali.
Ile za Azam kubwa ile yenyewe.
Ndio alivyo, ndio alivyo. Sasa hebu kachana.
We kweli?
Akikosa nikuletee nini? Poa, ngoja nikuletee nini? Hivyo yani. Yaani
Na kuna wengine watu wanajua yaani kabla hujafika studio sio letee baba mzee.
Yes.
Utaingia hapo muda gani? Yani iko hivyo kwa wale wenzetu ambao wanalewa lewa wale.
Yeah.
Kwa sababu producer nao pia wanataka wapate vibe. Kwa utasikia wewe agizo kabla hujafika mzee kwenye hicho kibanda hapo sio unakijua hicho.
Kila yuko hoi.
Hebu nichukulie moja mwanangu.
Nishushie hapo.
Na kweli ukifika pale akipiga ile hata kikombe kimoja.
Biti linakuja zuri.
Yaani nakwambia dadangu.
Zinakuwa kilindi.
Yaani mpaka mwenyewe unajuta, unasema kweli huyu mtu siku zote nitamchukulia. Sasa usimchukulie vingi, utamlewesha, mwisho siku kazi inakufa.
Hata dawa yake nini anakupigia biti, unaingiza sauti, unaambia sasa ngoja kuchukulie baba ila sauti tunayo. Eti wewe Shanti vipi? Wewe ulikutana na changamoto gani? Ulilipa?
Mimi nalipa Yesu.
Cash au na wewe ndio ulibeba baba, ulibeba nini?
Cash. Nalipa.
Okay, safi sana. Dakika zinatutupa mkono na wakati unazidi kusonga mbele kabisa, tuko na Jizolove, Shanti pamoja na Chibo Love humu ndani.
Yeah.
Tunazungumza tu kuhusiana na muziki wa Bongo Flava. Muziki wa Bongo Flava, changamoto, ngoma zao mpya umezisikia, Show Me, Jipambe kutoka kwao, na mambo yanavyozidi kwenda, collab inaweza likafanyika hapa. Si mnaweza mkafanya collab?
Yeah, kabisa.
Eh?
Yeah.
Lolote tu lile.
Yani yoyote yani.
Na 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 na. Yaani tunatafuta sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne.
Mpaka tukamilike yani. Alafu kisha tunajipamba.
Alafu mnajipamba. Kwa hiyo unaanza na Show Me, then Jipambe.
Yeah.
Kwa hiyo ukishasema baby show me love, Jipambe tutoke sijui na nini na nini, aya twendeni.
Yeah. Pambe, yeah.
Dakika 0.
Yeah.
Twende. Mtunzi hapo ndo nitakapojua kuna mtunzi. 1 2 3 twende.
Jipambe, jipambe tena, jipambe, baby jipambe, jipambe, tukacheki sinema, jipambe, ili movie la leo. Stilingi ndo mimi, nipe cheki kideo. Nisizimwage chini, unapenda kucheka, unapenda kudeka, Baby, baby tutoke, ushapendeza tondoke, abudas. Jipambe, jipambe, jipambe tena, jipambe, baby jipambe, jipambe, tukacheki sinema, jipambe.
Shanti twende ile tan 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 tan. Show me vesi yako hiyo, au sio?
Yeah.
Anatembea na vesi yako. Yaani ulitakiwa pale pale na kituo wewe unabandika.
Na verse yake.
Yaani wewe bandika vesi yako ya Show Me. Haya twende tuanze. Yaani mmenielewa eh? Anaanza na Jipambe yake. Wewe unagonga vesi yako ya Show Me, huyu anagonga sio chorus yake.
Sasa mimi ndo naanza kwenye show me.
Wewe ndo unaanza. Ah, basi ataanza afu wewe utadakia.
Anaanza kwenye show me. Yeah,
Twende, twende Jizolove.
Baby jipambe, jipambe, jipambe tena, jipambe, baby jipambe, jipambe, tukacheki sinema, jipambe, ili movie la leo.
Lingi ndo mimi nipenche kikideo nisizimwage chini, unapenda kucheka, unapenda kudeka. Baby baby tutoke, ushapendeza tondoke, abuda jipambe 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 tena jipambe baby jipambe jipambe tukacheki sinema jipambe.
Na, na, na.
Hello baby, night just one time done. Twende chini vuta pumzi niachie man. Slow down baby, slow slow baby. Hey. Ukibinuka na icheki yote paka ndani, ukinipa naiweka sio fima. Jiachie baby, slow slow baby. Show me, show me, show me, show me, show me, show me. Oh no no. Oh show me, show me, oh show me, show me, oh show me, show me. No no, unachotaka fine. I love you baby girl. Mwenye thamani Lamborghini, usinipige chini. I said unachotaka fine. I love you baby girl. Mwenye thamani Lamborghini, baby, usinipige chini.
Umeniteka boy, mimi kwako siko hoi. Michezo ya funika funua, mimi kwako sijiwezi.
Oh no no no, oh yeah yeah.
Mapenzi yako shishi shida, na sina shida, unavokatakata chukua guda, yani mpaka chini chukua, taratibu kidogo kama, yani yote baba chukua.
Oh shida, nasahau shida, chukua guda. I say, oh ba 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 ba. Ah,
Show me, show me,
91.7 City Flavor.
oh show me, oh no, show me, show.
show me, show me, show me, show me.
Yo. Yo, yo, 91.7 City Flavor tunakuya wana.
Yo. Safi sana.
Yeah.
Hatari hiyo.
Hatari sana. Hamna kitu kizuri kama hata kama hamjuani, lakini mkikutana sehemu kwenye compound moja lazima muwe family moja, wote mpendane, muwe kitu kimoja.
Yeah. Moja.
Hatujui kesho bwana, au sio?
Kabisa. Yeah.
Mnaweza mkawa mastaa wote kwa wakati mmoja.
Yes.
Alipoanza Diamond akaja sijui Ommy Dimpoz, sijui akaja sijui nani, wengi wengi wakatokea.
Dimples. Yeah.
So far
Mambo mazuri kama hivyo.
kuna mtu sasa kaingia na kuchana hapo, mama yangu
Nimeona wale wanalalamika wote.
Mwambie nitamshirikisha kwenye ngoma yangu.
wote utashirikisha.
Yo. Maana niliona hisia imeingia.
Safi sana.
Hapo wanalalamika, wananungunika sana. Hapo lazima niingie mimi tofauti zaidi.
Toba.
Yaani umechange.
Umalize show.
Umeona?
Habari za show.
Nimetia vibe. Nimetia vibe kidogo.
Safi sana. Kwa kumalizia namba za simu Shanti, twende.
0687590286.
Rudia tena kwa mara ya mwisho.
0687590286.
Na mitandao ya kijamii?
Official Shanti, Insta unanipata pia, ukiingia YouTube utaikuta ngoma zetu.
Safi sana. Jizolove.
Ya YouTube unatumia Jizolove Fani. Ya utakuta baadhi ya video ambazo zipo tayari. Utasubscribe pale kidogo, maana pale ndo kila kitu. Kwa upendo wako pia na kunionyesha moyo. Na pia Insta natumia Jizolove pia hiyo hiyo Fani, na Facebook unatumia Jizolove kama Jizolove.
Namba?
Namba ya simu 0714 0714631383.
Okay.
Yeah.
Sana. Mimi niwashukuru kwa kuja, niwashukuru kwa sababu kazi zenu ni nzuri wote.
Yes, yeah.
Hakuna mwenye kazi mbaya.
Yeah, shukrani.
Asante sana.
Hakuna. Wote mna kazi nzuri. Yaani mpaka mmeni-inspire hadi mimi yani.
Kwa mfano taka hiyo nini ya Jizolove na Vencha. Nimesema nasikiza beat nini mixing.
Mixing.
Nimekubali.
Umekubali mixing eh?
Nimekubali. Nimesema maneno, nimesikia muziki.
Okay. Ukija kwa Shanti umesikia maneno, melody nzuri, beat nzuri, utunzi mmekaa vizuri.
Nimesikia maneno, nimesikia na collab walioifanya. Wametulia.
Kwa hiyo mjifunze neno linaloitwa brand.
Asante sana. Yeah.
Sawa eh?
Sawa sawa.
Yaani brand, ukijibrand watu wanajua you are star.
Yeah.
Yeah.
We tayari ni star. Umeelewa? Ila unachotakiwa kufanya ni namna gani ya kumanage ustar wako.
Yeah.
Basi kuna somo kubwa sana linaloitwa brand. Sasa jifunze brand. Mimi naamini nikikuona Shanti kwa mara nyingine, sio Shanti nayemuona leo. Ukienda kulisoma hilo brand, no matter what, hata kama umeolewa, una watoto 6, 10, wangapi? Watu wana watoto wengi, lakini ukimwangalia brand yake the way alivyo unamwona kabisa yes.
Sasa mgongi.
Najua yule kweli ni mtu fulani.
Umeona? Unaona huyu ni mtu fulani.
Yeah.
Ni kweli.
Msanii na mtu wa kawaida ni vitu viwili tofauti. Msanii anatakiwa awe unique.
Tofauti, yeah.
Sasa si unique unatoka wapi? Mi sielewi.
Ndio maana mimi nimwambia jipambe.
Jipambe.
Yeah.
Basi Mungu awabariki sana. Kila la heri, kazeni buti katika kazi yenu ya muziki.
Tunashukuru sana.
Dharau muache.
Ehe. Ngoma moja tu tusumbue mjini.
Mnajifanya hamjui kusalimia.
Najifanya tunavimba vimba.
Mnavimba mtaani.
Na nyinyi mkitoka kidogo, na nyinyi mkitoka kidogo, oh, Uber, sio daladala.
Uba, si mtumie dada.
Mwache hizo.
Hapana, hapana.
Ikitokea Uber haya.
Ni kweli kama brand inasema kwamba msanii hataki kuonekana, sawa, brand yako ndio inavyosema.
Yeah. Yes.
Namna ambavyo unavyojibrand na mtu atakaye kubrand. Lakini msanii hatakiwi kuonekana kweli. Kwenye like wewe kila kigodoro upo.
Eti.
Sijui nini upo.
Kwa shida hiyo.
Huyo ni msanii hataki kuonekana. Wewe ni msanii tayari ushakuwa star. Yaani uje mtu kuja tu kwenye radio station kutambulisha wimbo wako, you are star.
Yes.
Sawa, kwa hiyo ukitoka hapa wewe ni star. Sasa unatengenezaje ustar wako?
Wewe hujui.
Poa. Kila la heri.
Inshallah.
Jikubwa,